Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Nataka tuanzie hapo hapo kwa swala zima la usalama wako mheshimiwa, licha kwamba tunacheka and we are making it light. Kiukweli tulikuona na nitasema kwa nafasi yangu mimi kama Melody nilihisi kwamba ilikuwa inahuzunisha sana kwamba kumuona mtu ambaye kwanza tuseme ni mheshimiwa amechaguliwa na watu wengi tu hadi kumpelekea yeye kuwa seneta, mtu ambaye ni mume kwa mke wake, na tukakuona imefikia hatua mpaka machozi yamekudondoka mbele ya watu. Pole sana kwa hilo.
Asante sana, asante kabisa.
Tuzungumzie usalama wako. Unasema maisha yako yamo hatarini mheshimiwa.
Unajua Melody, jambo hili la usalama nimelisema kwa muda mrefu sana, na wiki mbili iliyopita niliandika barua kwa ofisi ya IG nikasema kwamba usalama wangu uko hatarini na hakuna jambo lolote lilifanywa. Niliripoti kwenye police station ya Kakamega na wakadhania ni mzaha, lakini ukiona ile barua ambayo niliandikia IG ilikuwa barua ambayo ilikuwa na details nyingi kabisa. Haikuwa tu ile usalama ambayo mtu anasimama anasema ati maisha yangu iko hatarini. Hapana, ilikuwa barua ambayo ilikuwa inataja mpaka majina ya wale maafisa ambao wamepangwa kuniangamiza mimi. Kulikuwa na maafisa watano ambao waliwekwa kunifuata kila mahali naenda na waniangamize. Niliandikia IG nikampatia majina hayo na nikampatia mpaka details ya zile ile bunduki ambazo wamesign, serial number za hizo bunduki na ile siku ambayo walisign wakachukua hizo bunduki. Nikampatia mpaka details ya pale ambapo wamekutana mara tatu wakipanga mikutano ya kuniangamiza. Nikampatia mpaka detail ya ile gari ambayo wanatumia, number plate yake original ya GK na number plate yake ambayo yenye ambayo wanafunika ile inaitwa pseudo number plate. Nikampatia mpaka fuel card ile ambayo wanatumia. Sasa mimi nikiuliza IG, namwambia kwamba maisha yangu iko hatarini. Kila wakati namwambia hawa watu wananifuata na mimi niko na details zao kila mahali vile wanaenda. Hao wanachukulia kama mzaha. Lakini lile jambo ambalo lilifanya mimi nikashikwa sana na huzuni na nikashikwa na hasira kidogo na ikafanya mpaka nikafika penye nilifika ile siku, ilikuwa kwamba mtu anasema hivi mara kwa mara, na hiyo barua yenye niliandika sikuandikia IG peke yake, niliandikia watu wote, niliandikia DCI, nikaandikia Attorney General, nikaandikia Speaker, nikaandikia OCS wote wa area ambazo mimi naishi, na pia nikamfikia leader wangu Raila Odinga nikamwambia kwamba baba, maisha yangu yapo hatarini. Ile kitu ambayo inanihuzunisha, najua maisha sio kitu, hakuna mtu ambaye ako na maisha mawili. Ile kitu ambayo ilifanya nikahuzunika kabisa ni kwamba mimi namuona kiongozi ambaye mimi naheshimu sana dunia nzima anasema kwamba mimi maisha ati sisi kwamba sisi maseneta ambao tunalia oh, sijui security, ati kwamba sisi tulipigia polisi simu waje watukamate. Unajua kufanya mzaha na maisha ya mtu, hiyo sio maisha ya mtu sio siasa. Mimi leo hii nikiangamia na nisiposema kwamba maisha yangu yako hatarini, msikie kwamba Malala alikufa, watoto wangu hawatakuwa na chance ya kuwa na baba. Mke wangu hatakuwa na chance ingine ya kuwa na bwana. Mama yangu hatakuwa na chance ingine ya kuwa na mtoto. So si jambo la mzaha. Lakini mimi nikiona kwamba mimi naongea mpaka nakuja kwenye Senate, naandika barua, nafuatilia, hakuna mtu ananipatia security, hakuna mtu ananijibu, nafanya mzaha, angalia ni mzaha. Na kila saa nawaambia sasa, angalia hao watu sasa wametoka mahali fulani, wameenda mahali fulani. Namba ya hiyo gari sasa hivi imechinjiwa, imeenda namba fulani. Na hizo ni details ambazo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ilikuwa tu bahati, Melody, kwamba mimi nilipata details hizo kutoka mtu ambaye mimi namdhamini kabisa. Kama singepata details hizo ambazo niliandika, sasa hivi ningekwambia tungekuwa tunaita marehemu Malala.